Bila shaka atawatakia kila la heri wale wote ambao wataweza kuwakilisha Kenya kwenye taifa hilo la Colombia. Kwingineko ni kwamba wanamichezo wanaoshiriki fani tatu kwa wakati mmoja almaarufu tri-athletes Aisha Nasser na Joseph Okal wanaimani kuwa watafanya vyema kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola. Wanariadha hao wawili watapeperusha bendera ya Kenya wakilenga kuandikisha matokeo bora kwenye michezo hiyo itakayoandaliwa kuanzia tarehe 28 mwezi Julai hadi 8 mwezi Agosti jijini Birmigham, Uingereza.
Nasser na Joseph Okal watanuiwa kuwa wanamichezo wa kwanza wanaoshiriki fani tatu kwa wakati mmoja kutoa nishani kwenye mashindano ya kimataifa atakaposhiriki kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola. Wawili hao ambao kwa sasa wamekita kambi jijini Nairobi wamesema kuwa wananuia kufanya vyema kwenye michezo hiyo na kusaidia kueneza mchezo huo kwa umaarufu humu nchini.
This is a big step for me going to the Commonwealth because it shows me that I should dream big and I'm capable of achieving it and I'm not limited.
History is repeating itself. I'm very happy to be competing at the Commonwealth Games, my first big international event. So far, I'm just expecting nothing but the best. I'm hoping to fly the Kenyan flag high.
Kenya inatarajiwa kuituma timu ya wanamichezo 123 kwenye michezo hiyo ambayo watashiriki katika fani mbalimbali zikiwemo ndondi, riadha, judo, hoki na bowling miongoni mwa fani nyingine. Wakati huo, kamati ya Olimpiki nchini iliadhimisha siku ya Olimpiki duniani kwa kuandaa mashindano mbalimbali katika uwanja wa Moi Kasarani jijini Nairobi. Siku hiyo iliyoshuhudia maonyesho ya fani mbalimbali za michezo ya Olimpiki huadhimishwa kukuza maadili ya Olimpiki duniani.
So we just want everybody to get to know tennis more because it's not really known that much like the way football is known. So we just want more people to know and understand how tennis is played.
It's a rememberable day juu naweza the coming tournament of Olympic naweza kumbukwa nilikujaga celebration day, so mimi ni champion wa Olympic yeah.
We are using archery sport in Kenya to eradicate cat rustling in Kenya and also to nurture the future Olympians and world champions of archers from the pastoralist communities.